Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu tunazokuwa tunakuwekea kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa hapo chini ya video hii, neno subscribe, kisha unabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja, bila shaka, bila kupepesa, taarifa muhimu za kimichezo na burudani na siasa unakuwa unazipata kwenye simu yako. Bana, unafahamu mnyama Simba leo alikuwa na mchezo wake wa kukata na shoka akiwakaribisha wenyeji wa makao makuu ya nchi. Hapa nazungumzia Dodoma Jiji, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara na mchezo muhimu kwa timu hizi mbili, hususan kwa klabu ya Simba. Alikuwa anahitaji alama tatu muhimu ili kuweza kujihakikisha kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, akiendelea kusimama vyema na kuweza kutetea ubingwa wake. Unafahamu kwamba sasa hivi awali alikuwa anaongoza kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Young African ambaye anashika nafasi ya pili. Sasa mchezo huo umeweza kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo mnyama Simba ameweza kuibuka na ushindi kwa kuchukua alama tatu muhimu kabisa. Bao la kwanza likifungwa na Luis Jose Miquissone, huku bao la pili likifungwa na Chris Mugalu, na bao la tatu likifungwa na bao la kwanza amefunga Chris Mugalu, bao la pili amefunga Miquissone na bao la tatu amefunga Mugalu. Kwa hiyo nimekusogezea kile ambacho amekisema Haji Sunday Manara. Unafahamu kwamba msemaji wa klabu ya Simba amekuwa akizungumzia yale ambayo yanatokea hususan kwenye mechi zao ambapo anafanikiwa kuweza kupata ushindi, hata pia akifungwa waga anazungumza. Sasa nimekusogezea kile ambacho ameweza kukizungumza baada ya mchezo kukamilika. Amekwenda kwenye ukurasa wake wa Instagram Haji Sunday Manara na kuweza kuambatanisha na posti hii inaonyesha bao 3-1, huko akisema kwamba alhamdulillah, anashukuru Mwenyezi Mungu. Alafu akaandika huku juu kuna baridi sana, au nasikia peke yangu, mwenye mijaketi na misweta aniazime. Akaeka na emoji za kucheka kwa kile ambacho anahisi kwamba huku juu kileleni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pako na joto kiasi kwamba yani yeye anaona kwamba hanasikia peke yake, hao na wanasimba wenzake pia wanasikia, yani akimaanisha baada ya kuwashusha Young African kwamba ana enjoy lile baridi la juu kule kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Weka maoni yako hapo chini upande wa comment. Unakionaje alichokisema Haji Sunday Manara baada ya mchezo huu kukamilika dhidi ya Dodoma Jiji kwa Simba kupata ushindi wa bao 3-1?